Bwana huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na vilabu vikubwa kabisa barani Afrika ikiwemo Raja Casablanca pamoja na Esperance de Tunis. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba hawapo mbali, na wenyewe pia wanahusishwa na mchezaji huyu ambaye anakitwanga kule kunako ligi kuu ya nchini Mali. Huyu ni Daba Benoit Diakite, kijana mwenye umri wa miaka 21. Na wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuanza mawasiliano na wawakilishi wa kiungo huyu wa ulinzi wa klabu ya Joliba AC ya pale nchini Mali. Mchezaji huyu ambaye anajulikana kama Daba Benoit Diakite, wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji sana kwa sababu tunajua kabisa wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji mchezaji ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo cha ulinzi, eneo ambalo anacheza Yusuf Kagoma, Fabrice Luamba Ngoma, Augustine Okejepha pamoja na Fernandez Mavambo, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema sana kabisa kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Augustine Okejepha ambaye yeye ameonekana kukosa nafasi kabisa ya kuweza kupenya kunako kikosi cha kwanza. Lakini kwa nini sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji saini ya kijana huyu Diakite? Kama tunavyojua ni kwamba Yusuf Kagoma amekuwa mhimili mkuu wa eneo la kiungo kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo endapo mchezaji kama Yusuf Kagoma anakosekana kunako kikosi cha kwanza, unaona kabisa hakuna mchezaji ambaye anaweza kuja kuziba pengo lake. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamekwisha kuliona hilo, na kama tunavyojua wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda kushiriki michuano ya CAF Champions League. Wameona bana waweze kuboresha kikosi chao ili kuondoa yale matatizo ambayo yanaweza kujitokeza wakati wao wakiwa wanahitaji kusonga mbele kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League. Lakini Diakite bana anamaliza mkataba wake na Joliba AC mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia Daba Benoit Diakite anahitajika na klabu ya Young Africans. Kama tunavyojua pia bana Young Africans pia wana wenyewe wanahitaji mchezaji ambaye atakuja kuziba nafasi ya mtu kama Dr. Khalid Aucho ambaye naye pia ameonekana kama vile anahitaji kuondoka kunako klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia ambacho unatakiwa sasa kukifahamu kwa mchezaji huyu Daba Diakite, bwana huyu kiungo alishawahi kuhusishwa kuhitajika na klabu ya Manchester United kwa majaribio katika timu ya vijana msimu huu uliopita, lakini uhamisho wake bana ni kwamba haukukamilika. Lakini maskauti wa klabu ya Manchester United, the Red Devils, walikuwa wakihitaji saini ya mchezaji huyu. Tunajua kabisa imekuwa ni utamaduni wa klabu ya Manchester United kuweza kusajili vijana wa Kiafrika ambao wana talenti kubwa, ikiwemo mtu kama Sekou Kone ambaye pia ni raia wa Mali, lakini hivi sasa anakitwanga pale kunako klabu ya Manchester United katika hatua katika klabu ya Under 20 na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema kabisa. Kwa hiyo pia mchezaji huyu wa Joliba ya pale nchini Mali pia alishawahi kuhitajika na klabu ya Manchester United. Kwa hiyo unaweza ukajionea mwenyewe ni aina gani ya mchezaji ambao wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kuweza kumsajili. Ni kijana ambaye ni mdogo, ana miaka 21 tu, lakini ni talent ana talent ya juu sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo sana wa kuweza kuhimili eneo la katikati ya kiwanja. Bwana, hizo ni tetesi ambazo zinahusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi nitaendelea kukuletea details zote ambazo zitakuwa zikiendelea kuhusiana na dili hili la mchezaji Daba Diakite ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini cha msingi kwa ambao unaifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi ambayo yapo upande wako wa kulia hapo yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Mpaka kufikia hapo bana,